Nachukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote kwenye banda la Kituo cha Uwekezaji Tanzania katika maonyesho haya ya 47 ya Sabasaba maarufu kama maonyesho ya Sabasaba. Kituo cha Uwekezaji kinashiriki kikamilifu katika maonyesho haya na tunayo mabanda karibia matatu. Tuna banda ambalo liko hapa kwenye banda jengo la Karume Hall, ambako hili tunafanya kwa ushirikiano wa pamoja na taasisi rafiki yenzetu kutoka Zanzibar, kwa maana ya Mamlaka ya Uendelezaji Vitega Uchumi ya Zanzibar au Zanzibar Investment Promotion Agency Authority ZIPA. Lakini pia tunayo ofisi nyingine ambayo tunatoa huduma zetu katika banda la watu wa Jamhuri ya Watu wa China, kwa kuzingatia na kuendelea kuenzi urafiki wa muda mrefu kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia na Jamhuri ya Watu wa Uchina. Basi kuna banda ambalo tumeliweka pale kwa ajili ya kuwasaidia wawekezaji na wafanyabiashara mbalimbali kutoka China kuweza kusajili miradi, lakini pia kuweza kuvutia uwekezaji wa viwanda wa zile bidhaa ambazo wanazisajili kule hawa wamezileta hapa, sasa ziweze kuwa zinaweza kwa kutengenezwa hapa. Lakini pia tunalo banda letu la tatu ambalo liko chini ya wizara. Tuna kliniki ya biashara ambayo imefunguliwa pale maarufu kama Tanzania Business Clinic, na TIC tuko pale pamoja na watoa huduma wengine mbalimbali wanaowezesha huduma za uwekezaji. Katika maonyesho haya TIC tumekuwa tukipokea wageni mbalimbali. Tumepokea wageni wengi wakiwa wana na maulizo yao na mahitaji yao mbalimbali. Wako wageni ambao walifika hapa kutaka kujua TIC ni kitu gani na TIC inafanya nini na inafanya hicho inachokifanya kwa mamlaka gani. Lakini pia wako wageni ambao wamekuja tayari wakiwa wana taarifa za TIC ni nini na tunafanya kitu gani, lakini pia wakitaka kuelekea kwenye hatua ya pili sasa ya kuweza kujisajili na kituo cha uwekezaji. Huduma hizo tumeendelea kuzitoa hapa, lakini pia nadhani mnafahamu kwamba TIC kwa ushirikiano wa taasisi karibu 12 tunazofanya nazo kazi, tuna huduma za mahali pamoja. Tunatumia dirisha moja la kimtandao kwa ajili ya kuweza kukamilisha taratibu mbalimbali za usajili, tunaita Tanzania Investment Electronic Window. Sasa tumekuwa tukitumia muda wetu wa kuwepo hapa katika maonyesho haya ya 47 ya biashara ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuwaelekeza wateja wetu, wafanya biashara na wawekezaji namna ambavyo wanaweza wakazitumia huduma hizi za mahali pamoja kuweza kupata huduma za TIC. Yako maboresho mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika kwa maana ya maboresho ya kitaasisi ya ndani kwa ndani, lakini pia maboresho ya kimfumo na nyenzo mbalimbali zinazosaidia uwekezaji. Tangu tumepata management mpya chini ya mkurugenzi mtendaji mpya Bwana Gilead John Terry, yeye binafsi amekuwa akifanya maboresho mengi ya ndani kwa ndani, kuboresha taasisi, kupanga na kupangua watumishi kwa nia la kuweza kuboresha ufanisi wa mahali pa kazi. Lakini pia ziko nyenzo, maboresho ya kinyenzo ambayo yamefanyika. Moja na kubwa na muhimu ni uwepo wa sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022. Lakini pia tunaelekea sasa kwenye utunzi wa kanuni za hiyo sheria. Lakini wakati huo kanuni zinaendelea, bado pia kumekuwa na mabadiliko mengine ya kimfumo ikiwemo la urahisishaji wa usajili wa miradi ya uwekezaji na huduma mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitoa kama kituo cha uwekezaji. Ndani ya kituo cha uwekezaji tuna kituo cha huduma za pamoja ambayo tunasema ni one stop facilitation shop, ambayo imekusanya taasisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya kuweza kutoa huduma. Pale tunayo wakala wa usajili wa biashara kwa ajili ya kuweza kutupatia huduma za usajili wa biashara na usajili wa makampuni. Lakini pia tunao watu kutoka idara ya kazi kwa ajili ya kutoa vibali vya kazi hasa vya daraja A na daraja C Kwa ajili ya wawekezaji wenyewe wale ambao wanatoka nje kwa ajili ya kutuletea mitaji, lakini pia kwa ajili ya wafanyakazi wataalam wale experts ambao wanatoka nje kwa ajili ya ile teknolojia mpya inayoingizwa na miradi ya uwekezaji kwa ajili ya kuja kupata vibali vya kazi. Tunao pia watu kutoka idara ya uhamiaji kwa ajili ya vibali vya makazi, residence permits za daraja la kwanza kwa wawekezaji, lakini pia za daraja la pili, daraja B kwa ajili ya watoa huduma mbalimbali wale wataalamu kwenye miradi hiyo ya uwekezaji. Tunao wataalamu kutoka wizara yetu ya ardhi maalum au mahsusi kwa ajili ya kuweza kuwapatia wawekezaji au kuwasaidia wawekezaji kuweza kuzifikia ardhi, kuaccess land kwa ajili ya kufanya investment. Tunafahamu sheria zetu za ardhi, sheria namba 5 lakini pia sheria namba 4 za ardhi hazijamruhusu mwekezaji kumiliki ardhi katika Tanzania isipokuwa kwa sababu za uwekezaji. Kwa hiyo wawekezaji wale ambao wanatoka nje na wana mahitaji ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji, basi maafisa wa ardhi wako pale. Lakini pia tunao wataalamu kutoka mamlaka za vitambulisho kwa ajili ya kushughulikia na kuratibu masuala mazima yanayohusiana na vitambulisho vya kazi. Tunao watu wa mazingira kwa ajili ya kutoa vibali vya mazingira, tathmini za kimazingira kwenye miradi mikubwa ya viwanda vya uwekezaji ili kuweza kupata clearance. Tunao watu wa mamlaka ya mapato Tanzania, na hawa shughuli yao kubwa ni kuweza kutoa ushauri kwa wawekezaji kuhusiana na masuala mbalimbali ya kikodi, lakini pia ni watu muhimu sana wanapokuja kwenye utekelezaji wa jukumu letu kama TIC la kuwezesha uwekezaji kupitia vivutio vya kikodi na hasa vile vivutio ambavyo vinahusiana na kodi ya ingizo kwa maana ya import duty, lakini pia kodi ya VAT kwa bidhaa zile ambazo zinapatikana ndani, na hii zinajumuisha bidhaa za mtaji lakini pia na malighafi ambazo zinatumika kwenye viwanda. Lakini pia tunao wenzetu kutoka TBS, Tanzania Bureau of Standards, tunao watu kutoka MDA. Hawa ni kwa ajili ya masuala yote yanayohusiana na udhibiti wa viwango na ubora katika uwekezaji. Lengo ni kufanya wale wawekezaji wanaokuja kuwekeza Tanzania wanazingatia pia sheria mbalimbali za nchi zinazodhibiti ubora wa bidhaa wanaotarajia kuzizalisha. Kwa hiyo unapofika TIC unakuwa na uhakika wa kuweza kupata huduma za mahali pamoja bila kuwa na usumbufu kwa mwekezaji. Tuko hapa kwenye maonyesho haya ya 47 ya kimataifa ya Dar es Salaam, na tumekuwa hapa tangu tarehe 28 na tutakuwa hapa mpaka tarehe 14. Kwa hiyo tutakuwa hapa kwa kipindi cha majuma mawili. Na katika majuma mawili haya tumepokea idadi kubwa ya Watanzania waliokuja kujifunza, lakini pia tumepokea idadi kubwa ya watumishi, wageni kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni ambao wameyatembelea mashindano haya au maonesho haya ya kimataifa ya Dar es Salaam. Tumepokea pia makundi ya wanafunzi na wanavyuo mbalimbali ambao pengine kwenye mitaala yao wanajifunza kidogo kuhusu na mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo walipokuja hapa tumewapa elimu ya kutosha ya namna ambavyo uwekezaji unafanyika katika nchi yetu na namna ambavyo kituo cha uwekezaji kwa mamlaka iliyopewa kisheria basi inatekeleza na kufanikisha uwekezaji. Niseme tu kwamba hata baada ya maonesho haya ya Sabasaba, kituo cha uwekezaji tutaendelea kutoa huduma hizi katika ubora ule ule ambao tumekuwa tukiutoa katika maonesho haya ya viwango ya maonesho haya ya kimataifa ya Dar es Salaam. Kwa sababu tunaweza tusiwe hapa katika maeneo haya ya Sabasaba kwa muda mrefu, basi tunawakaribisha Watanzania wawekezaji na wenye nia ya kuendelea kujifunza, hata kama sio wawekezaji, lakini wana nia ya kutaka kujifunza kuhusu na masuala ya uwekezaji hapa nchini, basi waweze kututembelea. Ofisi zetu ziko mtaa wa Shabani Robert, karibu na shule ya msingi Bunge. Kwa hiyo opposite na mkabala na shule ya msingi Bunge pale ndiko ofisi zetu za makao makuu zilipo. Lakini pia tuko katika mikoa kadhaa ambazo tumefungua ofisi za kanda ili kuweza kuwarahisisha na kufikisha huduma za uwekezaji au huduma za kituo karibu na walengwa. Tunayo ofisi ya kanda ya kaskazini ambayo iko pale Kilimanjaro, Moshi. Hiyo inahudumia mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Lakini pia tunayo ofisi nyingine ya kanda ya Ziwa, hii iko Mwanza kwa ajili ya kuhudumia mikoa ya kanda ya Ziwa kwa maana ya Mara, mkoa wa Mwanza wenyewe, Shinyanga, Geita, Simiyu, Kagera.
Lakini pia ofisi hii inasogea mpaka kwenye mikoa mingine ya Tabora, lakini pia na Katavi. Tunayo ofisi nyingine ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Hii iko pale Mbeya na inahudumia Watanzania wa mikoa ya kuanzia mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Rukwa na Katavi. Lakini pia tunayo ofisi ya kanda ya Mashariki. Hii wako hapa Dar es Salaam katika jengo maarufu la Wizara ya Mambo ya Nje pale karibu na ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere. Na ofisi hii ya kanda ya Mashariki inahudumia mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, lakini pia mkoa wa Lindi na Mtwara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kuwakaribisha Watanzania katika maeneo na mikoa yote tuliyotaja, kwa sababu mikoa yote Tanzania imefikiwa. Waweze kutembelea katika ofisi hizo hata baada ya maonyesho yetu, basi waweze kujifunza na kuweza kupata huduma za uwekezaji. Jambo moja tu ambalo tunawahakikishia ni kwamba mwekezaji sasa hatapoteza muda. Hatapoteza muda kwa sababu tayari tumefanya maboresho ya utendaji wetu, tumefanya maboresho ya mifumo mbalimbali ambayo sasa imeunganishwa ili kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wawekezaji wetu. Nitumie nafasi hii kuambia karibuni sana Tanzania na wekeza Tanzania. Tanzania is now a prime investment destination in Sub-Saharan Africa. Karibuni sana Tanzania.